Tena Kristo hakuji kama vile wanafundisha ati atakuja kwa siri kwanza, alafu ndiye akuja kwa uwazi baadaye. Hiyo ni andiko gani? Andiko gani? Sasa kama anakuja kwa siri kama vile wanavyosema ya kwamba anachukua kanisa lake, anakuja mara ya pili kufanya nini? Kama tayari kanisa lake liko mbinguni, si angeangamiza dunia? Maana umetoa hiyo Wathesalonike kuwa unajua fundisho la secret rapture ni fundisho ambalo limebuniwa na Antichrist. Ndio naona kazi ya Elia na manabii wote ambao wanajiita Elia, mpaka hapa Kenya tuko na mmoja anaitwa Aori na wengineo wote wamepewa hilo fundisho ili waweze kublackmind watu, waweze kubrainwash watu wasielewe ya kwamba mpinga Kristo hako. Maana fundisho la secret rapture linafundisha ya kwamba baada ya kanisa kunyakuliwa ndio mpinga Kristo atatawala, bila kusahau ya kwamba bila kujua ya kwamba sasa hivi mpinga Kristo yuko kazi. Fundisho la secret rapture ni fundisho hatari ambalo limetolewa na mpinga Kristo kwa ajili ya kuficha tabia zake na ujio wake. Hataki watu waelewe amekuja haje, na tayari hiyo utawala upo na mpinga Kristo anafanya kazi. Hata hivyo ndio walidanganya Waislamu, wanaambiwa ati sijui Yesu atakuja, Atakuja apigane na Antichrist ambaye ndio Dajjal. Kwa hivyo dhehebu zote duniani zimedanganyika, zote zimedanganyika. Wakristo wanafichwa kuhusiana na mpinga Kristo kupitia ufundisho la secret rapture. Waislamu wamefichwa kuhusiana na mpinga Kristo kupitia fundisho la Antichrist, Masihi Dajjal, wanamuita hivyo Masihi Dajjal.
Tunakwenda kujifunza somo muhimu sana katika masomo muhimu kwa watoto wa Mungu saizi ni somo la unyakuo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hakuna somo muhimu kwa mtoto wa Mungu, kwa Mkristo wa kweli, mtu ambaye anakusudia kutawala na Bwana wetu Yesu Kristo atakapokuja miaka 1000, mtu ambaye hayuko tayari kupokea chapa ya 66. Hakuna somo muhimu kama somo la unyakuo na kuja kwa pili kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo kuna unyakuo, kuna somo la unyakuo na kuna somo la kuja kwa pili kwa Yesu Kristo. Haya ni masomo mawili tofauti, lakini wengi wanayachanganya.
Karibuni karibuni sana wapenzi wa chaneli hii ya Isaac Demes Channel. Mungu awabariki sana kwa kufuatilia mafundisho haya. Na nashukuru sana kwa comment za wote ambao wanaendelea kucomment. Ijapokuwa sijaweza kuwa na muda wa kureply, lakini nimeziona, nashukuru sana. Na tuendelee kuwa hivyo, na kama bado hujasubscribe kwenye hii channel ya Isaac Demes Channel, hakikisha ya kwamba umesubscribe ili kufanya kazi yetu iwe rahisi na pia kupokea mafundisho yale ambayo tunaitoa mara kwa mara. Nawakaribisha sana katika mwaka huu wa 2024. Niko na furaha sana kuwa nanyi siku ya leo. Mahali popote mlipo, tutazidi kumtumikia Bwana siku zote, miaka zote ambazo tutaishi hapa duniani. Na niko tayari kufundisha ukweli ambao naujua na ukweli ambao unapatikana kimaandiko na kuchunguza mafundisho ambayo leo wanadamu wanakiri na kusema ya kwamba ni ya kweli. Hiyo ndio kazi yangu ambayo naifanya. Kwa hivyo usihofu kuniombea wala usihofu kunisupport. Mungu akubariki, maana siwezi nikafanya kazi hii peke yangu, bali tunahitaji kuweza kushikana mikono katika maombi na katika support. Mungu awabariki sana. Basi leo ningependa tuangalie clip ya Nabii Elia, maana ni nabii ambaye ametikisa nchi ya Tanzania na kuchanganya wengi, lakini nafikiri hii ndio mwisho wake, na nitaendelea kutoa secret na kureveal uongo wake. Nimetoa karibu sehemu ya kwanza na ya pili. Kama hujaangalia basi utarudi ufuatilie Nabii Eliasa, uongo wa Nabii Eliasa. Ukiandika hivyo utaona tu mimi nimetoa ya kwanza, ya pili na hii ya tatu. Tunaendelea kumchunguza, maana Biblia inatuambia ya kwamba tusiwe wajinga bali tuwe wenye hekima, tukifahamu majira na nyakati. Pia Biblia inatuambia katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 13 aya yake ya 5, Biblia inasema ya kwamba tunafaa kujijaribu kama tuko kwenye imani. Tunafaa kujijaribu. Kwa hivyo njia moja ya kujijaribu kama tuko kwenye imani ni kufanya dialogues na kuangalia mafundisho ya watu ambao wanadai kuwa ni ya kweli. Lazima tunayapima na maandiko ili kile tunachokiamini, je, na kile anachokisema Elia ni cha kweli, kinaendana na maandiko? Basi hiyo ndio itakuwa njia mzuri ya kujijaribu kama tuko kwenye imani. Lakini pia tukumbuke ya kwamba vita vyetu sio vya mwili na damu wala matusi wala nini, hapana.
Tunapingana na doctrine, tunajaribu doctrine. Hiyo ndio kazi yetu. That is all we do. So nashukuru sana kuwa nanyi. Hebu tuangalie clip yake ambaye amesema ya kwamba unyakuzi wa siri utafanyika. Kwa hivyo ningependa tumsikilize, nisije nikasema alafu akasema namsingizia. Hebu tumsikilize.
Kuja kwa pili kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa tuanze somo letu kwa kujifunza definitions of terms, kujifunza maana ya haya maneno mawili. Neno moja linaitwa unyakuo kwa lugha ya Kiswahili au anaita rapture, au second coming of Jesus Christ, of our Lord Jesus Christ. Kwa hiyo tunataka tuweze kutofautisha mambo haya mawili. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Unyakuo, rapture ni kitendo kitakachotokea duniani kabla ya kanisa au kabla ya dhiki kuu, kabla ya miaka 7 ya dhiki kuu duniani kama ilivyozungumzwa na kwenye kitabu cha Daniel. Kuna habari za miaka 7 ya dhiki kuu au kipindi ambacho mpinga Kristo atatawala dunia. Utawala wa mpinga Kristo utakuwepo duniani. Sasa kabla ya hicho kipindi, au tunaweza kutumia neno New World Order, kabla ya New World Order, Freemasonry, Illuminati wako wanahangaika kufanya ili taifa la Israel lililozaliwa mwaka 1948 kutawala dunia baada ya Marekani. Na hili litawezekana baada ya vita vya tatu vya dunia, New World Order. Sasa kabla hili tukio halijatokea, Biblia inaelekeza kutakuwepo na kitu kinachoitwa unyakuo. Linatumika neno unyakuo kuonesha kwamba ni kipindi ambacho kanisa litaondolewa. Watu wa Mungu hawataingia katika mateso hayo, kwa sababu watu wote watakaoingia katika utawala wa mpinga Kristo, watu watakaopigwa chapa ya 66, hao watu Biblia inazungumza mvinyo wa ghadhabu ya Mungu itashushwa kwao. Kitabu kusoma katika kitabu kile cha Ufunuo sura ya 14 kuanzia mstari wa 9 mpaka wa 12, ghadhabu ya mvinyo ya ghadhabu ya Mungu itashuka kwa watu watakaopigwa chapa ya 66. Ni utawala mpya wa dunia ambao ndio dunia inaelekea hapo. Kwa
Ulivyomsikiliza nafikiri umemuelewa. Anasema ya kwamba kanisa halitapata dhiki kuu, na anasema ya kwamba kanisa halitapokea sita sita, na pia anasema kanisa litaondolewa duniani kipindi cha utawala wa mnyama ama New World Order. Na niliwaambia ya kwamba huyu jamaa anafaa chunguzwe sana, maana ana mix ukweli na uongo na uongo. Kanisa la Mungu kweli haliwezi likapokea sita sita kama vile wanavyosema, lakini halitaondolewa duniani, halitaondolewa duniani, hapana. Kanisa la Mungu lazima lipigane vita, lipigane na utawala huu mbaya wa New World Order, lazima wakataane nayo, na ni kizazi chetu hiki kizazi. New World Order iko karibu, iko karibu sana. Sisi ndio tutapingana, tutakataana nao. Lakini sasa Nabii Eliasa ametumia tu maneno yake, hajaweka maandiko pale. Na pia kama aliweza kuweka maandiko, aliya explain vibaya kwa kupotosha watu, maana anatumia uongo na ukweli. Kwa hivyo tusipo angalia vizuri tutadanganyika. Kitu ya kwanza ifahamike ya kwamba tunaposoma kitabu cha Ufunuo 7 mstari wake ni wa 9, lazima tuelewe ya kwamba kanisa la Mungu litakuwa duniani. Na Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo 7 mstari wake wa 9, ukianzia mstari wake wa 4 imetaja kabila za Israeli ambazo watarithi katika uzima wa milele. Alafu pia sisi tunaingilia katika mstari wa 9. Ningependa tusikilize hiyo point na vile Biblia inatuambia kama je, tutaepushwa hayo mateso na utawala wa Sunday law na alama ya mnyama ama tutafanya haje? Biblia inasema hivi. Baada ya hayo nikaona natazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu. Watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha wamesimama mbele ya kile kitu cha enzi na mbele ya mwana kondoo. Wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao, wakilia kwa sauti kuu wakisema, wokovu wetu una Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na cha mwana kondoo. Kumbuka hii ni kikosi ya mwisho baada ya kikosi cha mataifa mengine ya Israeli kuingia. Tunaingia sasa kwenye watu wa lugha, taifa na majamaa. Yohana anasema mkutano mkubwa ambao haukuweza kuhesabiwa. Kwa hivyo hawa ni watu ambao wanapatikana kipindi cha mwisho, kipindi chetu hawa. Mstari wa 11 inasema, Na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi, na hao wazee na wale wenye uhai wanne. Nao wakaanguka kifudifudi mbele ya kile kiti cha enzi, wakamsujudi Mungu wakisema, Amina, mibaraka na utukufu na hekima na shukurani na heshima na uweza na nguvu zina Mungu wetu hata milele na milele. Amina. Kisha mstari wa 13 inasema hivi: akajibu mmoja wa wale wazee akaniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani? Watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani? Na wametoka wapi? Nikamwambia, Bwana wangu wajua wewe. Akaniambia, hao ndio wanaotoka katika dhiki iliyo kuu, nao wamevua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo. Kwa hivyo hao walikubali kusafishwa na damu ya mwana kondoo. Pia Mungu anamwambia wametoka katika dhiki kuu. Dhiki kuu. Dhiki kuu. Wametoka katika dhiki kuu. Sasa wewe Elia unaposema ya kwamba kanisa halitapita, halitaingia katika dhiki kuu, na hawa nao ni akina nani? Utueleze. Maana kitabu cha Ufunuo akijaandika mambo ambayo yalipita, hapana, wala iandikii mitume. Maana wakati ujumbe hii inapeanwa kwenye kitabu cha Ufunuo, mitume wote walikuwa wamekufa. Kwa hivyo ujumbe ambao unapatikana kwenye kitabu cha Ufunuo ni ujumbe wa kipekee kwenye kizazi cha mwisho. Kwa hivyo ndio naona baada ya kabila za wana wa Israeli 1,100, 144,000 walipokuwa wanahesabiwa kuingia kwenye ufalme wa mbinguni, mwishowe tunamalizia a large multitude, mkutano ama mkutano wa watu wengi hao. Kisha hao watu malaika anasema hawa ni akina nani? Baadaye Mungu anamwambia wametoka katika dhiki kuu. Kwa hivyo hii ni kanisa ya kipindi cha mwisho ambaye itapitia dhiki kuu, itapitia katika utawala muovu, mtawala mbaya. Tunafaa tuelewe ya kwamba Elia anatudanganya, anawaconfuse wa Kristo watarajie vitu ambazo hazitawahi fanyika, na wakiwa na hayo matumaini watakosa kuwa imara wakitarajia vitu ambazo zitawaingiza kwenye tahabu. Biblia inasema ya kwamba tuwe macho, wapenzi wasikilizaji, tusiwe tu tunaamini maneno ya watu, bali tujue Mungu amesema nini katika maandiko. Biblia inasema ya kwamba kanisa litapitia dhiki kuu, litapitia utawala mbaya wa New World Order, na lazima likataane na hiyo system ya New World Order, na lazima wateswe dhiki kuu. Tunaposoma pia Ufunuo 12 mstari wake ni wa 11, Biblia inasema hivi: nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hivyo kuna watu ambao hawatapenda maisha yao mpaka wakufe kipindi cha Sunday law. Kwa hivyo wale ambao watashinda utawala huu, tunaona Ufunuo inasema hivi katika 14 aya yake ya 6, tutaepuka aje alama ya mnyama? Tutaepuka aje dhiki ya mnyama? Tutaepuka aje? Hatuwezi. Hatuwezi. Hatuwezi kabisa. Ndio naona katika Ufunuo 14 mstari wake wa 9 Mungu anasema hivi: na mwingine malaika watatu akafuatwa akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudia huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kibiriti ya milele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo. Hii ni warning inapewa kwa kanisa. Hatufai tukubali. Hatufai. Ndio naona unaposoma mstari wa 8 nasema, kisha malaika mwingine wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya washarati wako. Kwa hiyo mataifa yamanywesha. Ndio naona lazima tuelewe kitabu cha Ufunuo kwa undani. Tuelewe uasharati huu umefanyika kwa njia gani? Tuelewe mataifa wameingia aje. Watu wengi hawaelewi hiyo. Lakini ukifuatilia presentation zetu hapa chini utaweza kuelewa. Tumeeleza hizi maneno. Kwa hivyo kanisa litakuwa duniani na litapigana na yule mnyama na litaweza kushinda alama ya mnyama, na watakubali kupokea alama yake. Watashinda, watashinda. Ndio naona katika Ufunuo 7 mstari wake wa 8 na wa 9 Biblia inasema ya kwamba hawa ndio waliotoka katika yule mnyama na kwa yule joka na kwa yule nabii wa uongo. Hawa ndio waliomshinda kupitia damu ya mwana kondoo. Ndio naona pia katika kitabu cha Wathesalonike, hebu tuangalie. Angalia sasa uongo wa Elia, angalia kwenye kitabu cha Wathesalonike. Biblia inatuambia haji. Biblia inatuambia hivi. Wathesalonike wa pili 2 mstari wake wa 3. Ukitaka kujua Elia ni mwongo, angalia ile andiko vile linasema. 2 mstari wake wa 3. Kwanza anatuambia mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana iji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi, ajiinuaye nafsi yake juu ya kile kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiyo Mungu. Kwa hivyo umeona Paulo vile anatuonya. Maandiko yanatuonya ya kwamba mtu asitudanganye. Ukianzia mstari wa 2 nasema hivi, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitishwe kwa roho wala kwa maneno wala kwa waraka unaodhania kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo, kama vile hawa wanafundisha kina Elia. Alafu anasema mtu asipokuwa kwa Elia afiki mbinguni. Wewe ni nani? Biblia ilisema ya kwamba tumfuate Kristo, lazima tukue kwa Kristo, sio kwa mtu. Wewe ni nani? Wewe ni nani Elia? Biblia inasema ya kwamba tumfuate Kristo, na Kristo alisema nitakuwa nanyi mpaka mwisho wa dahari. Yeye atatuwezesha tumalize safari, sio mtu, sio Elia. Wewe Elia, wacha kudanganya watu bwana. Paulo anasema tusidanganyike na mtu asitutishe na maneno yake kama ya Elia huyu. Asitutishe kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwepo. Hapana. Paulo anasema siku ya Bwana iji, lazima ule ukengeufu ukuje kwanza, akafunuliwa yule mtu wa uharibifu, mwana wa kuasi, ajiinuaye nafsi yake juu ya kile kiitwacho Mungu, na yeye mwenyewe kujifananisha kana kwamba yeye ndio Mungu. Ni nani watamfunua? Kama wanasema kanisa litaenda mbinguni, litaepukana na utawala wa mpinga Kristo, ni nani watakaofunua hii system? Ni nani? Maana wamesema ya kwamba duniani kutakuwa kumebaki na waovu. Ni nani watakaofunua hii system? So unaona utakuwa unajicontradict. Paulo anasema hapana, lazima afunuliwe. Kanisa la Mungu ndio litafunua matendo mabaya ya kanisa hili la Kirumi, matendo mabaya ya mpinga Kristo watafunua. Watafundisha watu ya kwamba Baba Mtakatifu peke yake ni Mungu. Mwanadamu hana nafasi ya kuitwa Baba Mtakatifu isipokuwa Mungu. Watafunua sistimu hiyo, watafunua sistimu zake na mafundisho yake ya uongo. Mstari wa 8, mstari wa 8 inasema pia, hiyo Wathesalonike inasema wakati ufunuzi ama watu wa kanisa la Mungu litakapokuwa limefunua ule uasi wa mpinga Kristo, Biblia inasema hapo ndipo atakapofunuliwa yule hasi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa kinywa cha pumzi, kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwepo kwake, yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake shetani na kwa uwezo wote na ishara na ajabu na uongo. Kwa hivyo baada ya kufunuliwa ndipo sasa Yesu Kristo atakuja kumwangamiza. Sasa kanisa la Mungu linakuwa duniani, litapitia mateso, litahangaishwa baada ya kufunua hii system ya Roman Catholicism, kufunua uovu wake na mafundisho yake ya uongo. Baadaye ndio Kristo atakuja, na Kristo mwishowe ataingilia kwenye hii kazi hii ya kufunua, maana ni mfalme wa nne ambaye Biblia inasema katika Danieli 7 yake 25 na 23 ya kwamba ataivunja dunia vipande vipande, naye ataishika dunia na ataazimu kubadili majira na sheria. Sasa lazima tuelewe aliivunja aje dunia na anaitawala aje, na yeye ni mwana wa kuasi kivipi? Ameasi nini? Lazima tuelewe. Sasa Biblia inasema kuna watu ambao watafunua yule kufunuliwa. Sasa ukipinga ya kwamba kanisa la Mungu alitafunua system ya mpinga Kristo na tabia zake mbaya na maovu yake, utuambie ni nani anayekusudiwa kwenye ufunuo ambaye atafunua mpinga Kristo? Maana atafunuliwa kwanza ndio Kristo akuje kulinyakua kanisa lake. Hivyo Biblia iko simple hivyo.
Kabla ya huu utawala kutokea, lazima kutakuwepo na kitu kinachoitwa unyakuo, kwa maana ya kuondolewa kanisa. Kwa hiyo kanisa alitakuwemo katika dunia. Yaani wale wanaosema Yesu Kristo ndio kanisa, watu wanaoamini katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo ndio kanisa, hawa watu iko neema. Tutasoma maandiko hapa. Mungu ameahidi kuwakomboa wasiingie katika utawala wa mpinga Kristo. Hawataingia katika, hawataionja mvinyo wa ghadhabu ya Mungu. Kwa hiyo kitendo cha kuondolewa kanisa, kuondolewa wa Kristo duniani kabla ya kipindi cha dhiki kuu, kabla ya New World Order, kabla ya World War 3, hicho kitendo ndio tutakiita unyakuo according, kulingana na namna ambavyo imezoeleka. Sasa hiki kitendo ni watu, kanisa, wa Kristo wataondolewa duniani, lakini duniani kutabaki na watu waovu. Kwa hiyo utakuwepo utawala wa shetani. Kwa hivyo huu jamani ndio lengo la Nabii Elia kuja kufundisha. Huu unyakuo utatokeaje? Tuna uhakika kabisa kwa mujibu wa maandiko, kanisa litaingia katika kipindi cha dhiki kuu. Kanisa litaondolewa kama nitakavyosoma haya maandiko. Bwana libarikiwe sana. Kwa kuanza, watu wa Mungu, tuanze kuyaangalia maandiko ambayo yanatufunulia kwamba ni kweli kanisa alitoingia katika kipindi cha dhiki kuu. Maisha ya New World Order, mtakatifu, mtu ambaye ni Mkristo wa kweli aliyeshika imani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Watu wa Mungu, maandiko haya ndani ya Biblia yanathibitisha kwamba kanisa halitoingia katika kipindi cha dhiki kuu. Kwa hivyo litaondoshwa. Mungu hatoruhusu wanaye watoto wake waweze kuchapwa chapa ya 66 na kuipokea ghadhabu yake. Hapana, haitakuwa hivyo. Mungu tujifunze. Nimesema kwamba unyakuo upo. Kanisa litaondolewa, alitoingia katika kipindi cha dhiki kuu.
Alafu pia anasema ya kwamba kanisa litanyakuliwa. Hiyo jambo la unyakuzi ni jambo la uongo, alipatikani kimaandiko. Mnasomanga Biblia gani? Hakuna unyakuo. Biblia inasema katika Ufunuo 1 mstari wake wa 7, Biblia inasema naye Bwana mwenyewe atakuja na mawingu, na kila jicho litamuona, hata hao waliomchoma. Na ukumbuke waliomchoma mkuki, walizikwa, wako kaburini. Inamaanisha ya kwamba Kristo akija, wale wote ambao watakuwa pia makaburini watamuona, watamuona, watamuona. Sasa hiyo haiwezi kuwa secret rapture wakati Kristo anakuja, hapana. Tena Kristo hakuji kama vile wanafundisha ati atakuja kwa siri kwanza, alafu ndiye akuja kwa uwazi baadaye. Hiyo ni andiko gani? Andiko gani? Sasa kama anakuja kwa siri kama vile unavyosema ya kwamba anachukua kanisa lake, anakuja mara ya pili kufanya nini? Kama tayari kanisa lake liko mbinguni, si angeangamiza dunia? Maana umetoa hiyo Wathesalonike ukasema anarudi mara ya pili kuchukua waliokuwa wamekufa katika Bwana na waliokuwa hai. Ukasema ya kwamba hiyo ni mara ya pili. Mara ya kwanza anakuja kama secret, anakuja kisiri. Hiyo ni fundisho la uongo, hakuna. Kristo anakuja mara moja. Katika Matendo ya Mitume Biblia inasema malaika akawatokea wale wanafunzi walipokuwa wakitazama, Matendo ya Mitume 1 mstari wake wa 8, wakatazama juu Kristo alipokuwa anapaa. Malaika akawaambia, enyi wa Galilaya, kwa nini mnatazamia hivi? Vivyo hivyo Bwana wenu alivyoenda ndivyo atakavyorudi. Kwa hivyo hakuna andiko linasema ya kwamba Kristo atarudi kwa siri, hapana. Kristo anakuja kwa wazi mara moja na kumlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Lakini hawezi akakuja hata anachukua. Unajua fundisho la secret rapture ni fundisho ambalo limebuniwa na Antichrist. Ndio naona kazi ya Elia na manabii wote ambao wanajiita Elia, mpaka hapa Kenya tuko na mmoja anaitwa Aori na wengineo wote wamepewa hilo fundisho ili waweze kublackmind watu, waweze kubrainwash watu wasielewe ya kwamba mpinga Kristo hako. Maana fundisho la secret rapture linafundisha ya kwamba baada ya kanisa kunyakuliwa ndio mpinga Kristo atatawala, bila kusahau ya kwamba bila kujua ya kwamba sasa hivi mpinga Kristo yuko kazi. Mpinga Kristo yuko kazi, anafanya kazi zake na watu wamenaswa naye na wana habari. Sasa watu wakiamini fundisho la secret rapture watakuja kulia baadaye, na hiyo nawaambia, watakuja kujipata kwa mtego, watakuja kujipata kwa mtego. Na Yeremia aliwaona. Ukisoma Yeremia 8 mstari wake wa 20, wanasema mavuno yamepita na sisi hatujaokolewa. Mavuno yamepita na sisi hatujaokolewa. Watalia. Kipindi cha mavuno, wakati Mungu anakusanya ngano watoke katika system za mpinga Kristo. Wakati Mungu anachanua ngano ielewe mipango ya mbinu na kufunua system ya muovu.
Wao walisema hapana, bado time bado. Baadaye watastukia wameachwa na wameachwa kwenye giza totoro la kiroho, na pia moto wa jehanamu utakuwa umewakodolea macho. Yeremia akasema watasema mavuno yamepita na wakati wa hari, na sisi hatujaokolewa. Tusije tukasema hivyo, lazima tukue macho. Fundisho la secret rapture ni fundisho hatari ambalo limetolewa na mpinga Kristo kwa ajili ya kuficha tabia zake na ujio wake. Hataki watu waelewe amekuja haje, na tayari hiyo utawala upo na mpinga Kristo anafanya kazi. Hata hivyo ndio walidanganya Waislamu, wanaambiwa ati sijui Yesu atakuja, Atakuja apigane na Antichrist ambaye ndio Dajjal. Kwa hivyo dhehebu zote duniani zimedanganyika, zote zimedanganyika. Wakristo wanafichwa kuhusiana na mpinga Kristo kupitia ufundisho la secret rapture. Waislamu wamefichwa kuhusiana na mpinga Kristo kupitia fundisho la Antichrist, Masihi Dajjal, wanamuita hivyo Masihi Dajjal. Mtu atakuja mwenye macho moja. Hiyo ni story za Abunuwasi. Hakuna kitu kama hiyo itawahi tendeka, hakuna. Ati sijui Magugu na Majuju sijui nini, ati watatoka ardhi. Hiyo ni vitu za Abunuwasi. Kwanza Qur'ani haina unabii. Ni stori za uongo zimetengenezwa na majesusi kutoka Rome, zimetengenezwa na maaskari ambao wabebi silaha, maaskari ambao wanacheza na neno la Mungu, ambao wataki watu wajue ukweli. Na hao ndio walianzisha dhehebu la Kiislamu. Na mmoja wao ninapomwangalia huyu Nabii Elia anaweza kuwa ni mmoja wa hao majesusi. Maana anajifanya kwa Uislamu na bado anajifanya kwa Ukristo. Wao ni na majesusi wanakaa hivyo. Akikuja kwa Ukristo anasema tuko pamoja. Akienda kwa Uislamu anasema tuko pamoja. Kwa hivyo watu wachungane na mafundisho ya huyu jamaa. Watu waamuke. Watu waamuke. Hakuna kitu kinaitwa secret rapture, my friend, hakuna. Hakuna. Yesu alivyokufa mara moja na akapaa mbinguni, atashuka vivyo hivyo kama alivyopaa. Kila jicho litamwona. Na ukombozi ni mara moja, si mara mbili kama vile watu wanavyofikiria. Hapana. Hapana. Sasa hivi Mungu anaendelea kufanya kitu kinaitwa ana separate ngano na magugu sasa hivi. Na malaika wako kazi kupeleka recording ya kila mmoja wetu. Huyu ameamini hivi, huyu ameamini hivi. Vitabu zinapelekwa mbinguni. Kisha watu wanakuja pamoja wenye imani moja. Wengine nao wanajitenga kwenye imani ya uongo pamoja. Hivyo hiyo ndio kazi inaendelea saa hii, saa hii, saa hii. Kwa hivyo tusinaswe na mafundisho ya shetani ya secret rapture, bali tuelewe Biblia nasema haje. Si Mungu awabariki, tupatane kwenye kipindi kingine. Ukiwa na swali lolote uliza. Kama unanisikiliza uko Tanzania, mimi ningependa sana kufanya mdahalo, dialogue na huyo anaitwa Nabii Elia. Ningependa kufanya naye, niko tayari kuja huko kudhihirisha uongo wake, na niko tayari kujadili kwa upole tena kwa hoja inayoeleweka. Mimi simwamini na sitawahi muamini. Huyo sio Elia ambaye anatufikisha mbinguni kama vile anavyosema. Huyo ni mtu muongo na ni jesusi kutoka Vatican, na ametumwa na majesusi huyo. Huyo atapoteza wengi. Mungu atusaidie sana. Muwe na wakati mwema and may God bless you.